Iko Nini. Kaa kuna story fulani na trend hapa Kenya saizi ni story na Mwihoko. Mwihoko kulikuwa na plane crash and Mwihoko kwa wasee maybe hawajaifika hapo ni place tulijuaga mostly juu ya Desagu. And yeah, so kulikuwa na plane crash na inasemekana wasee wa sita wamededi, na nilikuwa nataka tubaki tumecheki news alafu tucheck kunaendaje, cause this is one of those scary things about life and death.
Ifuatayo, watu sita wameaga dunia baada ya ndege aina ya Cessna iliyomilikiwa na shirika la AMREF kuanguka katika eneo la Mwihoko huko Githurai katika kaunti ya Kiambu. Na kama anavyotuarifu Franklin Wala, miongoni mwa waliofariki ni watu wanne waliokuwa kwenye ndege na wengine wawili waliokuwa ndani ya nyumba iliyoangukiwa na ndege hiyo.
Yeah, so nasikia hiyo the scary part ile inasemekana kulikuwa na wase wanne kwa ndege wale walidedi, alafu wase wawili wale walikuwa kwa keja. Alafu pia inasemekana kulikuwa na injuries kadhaa kwa wase walikuwa kwa ground still. Inakuonyeshaga vile susemaga this life thing inakuwaga so unpredictable that you can just be somewhere chilling in the house and death comes for you. Najua ni kaa Final Destination.
Umati wa watu umekusanyika katika eneo la ajali ya ndege mtaani Mwihoko, kaunti ya Kiambu. Jamaa na familia za waliofariki ndege ilipoanguka kwenye majengo wakiwa na huzuni mwingi. Ndege ya aina ya Cessna 5Y FDM inayomilikiwa na shirika la AMREF ilianguka hapa mwendo wa saa 9 mchana.
Ni ndege tu ilikuwa inazura zura ikaanza kutoa moshi juu. Once tukasikia ma impact, sababu inaonekana, unajua sasa ile ikitoka juu inapelekwa na upepo, ikakuja ikapika hapa ikatoa moshi.
Impact ya kusikia ndege tulisikia tukiwa kwa manyumba.
Hiyo ndege ililipukia juu and tulikuwa tu hapa Catholic. Venye lilipuka ikakuja kama imeingia kwa this plot.
Walioshuhudia wanasema ndege hiyo ilishika moto ikiwa hewani na kuangukia nyumba iliyokuwa na watu. Kulingana na taarifa rasmi, watu 6 wamefariki kwenye ajali hiyo. Watu 4 waliokuwa ndani ya ndege na wawili waliokuwa katika nyumba iliyoangukiwa.
Yeah, so nachekio kuna wase wanne wale walikuwa kwa ndege, alafu wase wawili walikuwa chini. Alafu pia inasemekana kuna very serious injuries zile zili happen to wase walikuwa down, like two other people wale walikuwa kwa ground walibaki wamepata like serious serious injuries. So this is, I don't know how if this is going to be classified as one of the worst zile ku happen hapa Kenya. Na kwa kulikuwa na plane nyingine pia ishaangukaga hizo masaa hizo lolo like Kaloleni iliangukanga kwa keja, and that's the reason why pia hizi makeja waga around Wilson Airport inasemekanaga ni risky sana. Of course hii ya Mwihoko has nothing about to do with proximity to an airport, but still inasemekanaga hii nini, hata hii hoteli inaitwa Weston haifai kuwa hapo, but unajua it is what it is.
Nyumba iliyoangukiwa.
A small aircraft was headed to our borders with Kenya, reliably informed by AMREF to Somalia to evacuate sick people.
Kamishna wa kaunti ya Kiambu Henry Wafula pia amethibitisha majeruhi wawili.
Yes, 6 dead. Yes, 2 doctors, 2 nurses, of course with the pilot. You can see the wreckages. And then, 2 on the ground. You can see on the house. It landed fatally on the house. You can see serious injuries.
Miongoni mwa walioaga dunia ni rubani, daktari na wauguzi ambao wanafanya kazi na shirika la AMREF. Uchunguzi ungali unaendelea kubaini kilichosababisha ajali hiyo.
Yes, so hii kikam to story ya uchunguzi inaendelea. One of the things that was sad to see is as soon as hii plane ili crash, kuna Wakenya walirush hapo alafu wakaanza kuiba like the pieces of metal from the plane itself. I know mostly to justify this with poverty and survival, which I understand to a certain level, but nafikiria ni kama I don't know if hakuna sensitization ya wase kujua that when a plane crashes, everything that's left on the ground is very important for investigations, because these investigations are the reason that's going to make other planes not crash. Najua like watu wana need kukaa pale wabaki wameinvestigate, alafu wabaki wamejua like what caused the crash. So kulikuwa na the videos that were going round ile unacheki wasee tayari washaanza kuchukua the scrap metal, and I'm there thinking like, what is this scrap metal going to be used for? Like that's the one thing I'd want to understand, because hata ukiangalia like the clip that I saw that had someone akichukua hiyo scrap metal, it didn't look like it was something you can use, but I guess Wakenya ni wale wale. So acha tucheki clip.
Ndege nikwambia machuma zimeshapoa hadi watu wakibeba.
Kwani iko
Nacheki hii chuma mtu anaenda nayo wapi? Like I'd want to know who are you going to sell to and why are they going to buy it, and also the people buying it, are they not afraid that they can be arrested? Like hii story ya scavenging kwa accident scenes, it's something I'll never understand. Najua, like it's, but it is what it is. And yeah, so kulikuwa na history ya plane crash. Alafu now the wildest coincidence about hii plane crash imehappen leo ni just today nilikuwa nimekaa chini na ama boy wanaitwa Matata. Kama hujacheki ile clip tulikuwa tunabonga juu ya vile Freddy alinukishia Passaris. Make sure umecheck hiyo clip, tayari tushaiangusha. The full episode of course ina drop kesho. But another thing that happened during that time ni tulibonga juu ya fear of heights, and specifically kwa tunabonga juu ya fear of heights because of a post that uboy mwingine anaitwa Larry Madowo alikuwa amepost akibonga juu ya plane. Najua plane ilikuwa huko juu, ikabidi baki imeland, yani imake an emergency landing. So I guess this is the right time for you kucheck your video, so icheki. So sijui kama kuna mmoja wenu uko na fear of heights.
Marcus Ojiambo.
Mi ninayo. Yeah.
Yeah, uko na fear of heights, eh?
Yeah, mbaya.
Yako inakuwaga gani? Like uko afraid of mtu kukusukuma ama uko afraid of jumping? Because there are two.
Zote mbili.
Wewe upataga hiyo story ya kujump, ushaipataga hiyo nini inaitwa call of the void? Ile ukiwa place high unasikia ni kama inakuita, ruka ruka buda.
Yeah.
Hiyo kitu waga scary, eh? Nyoga nayo call of the void.
Z, but na get your feeling. Mimi actually na feeling naogopa kudunda, si ati I don't fear heights, but nimeona mara mbili watu hiyo wakidunda from high, high buildings.
Yeah. Eh.
So I think niyo memory inakuanga triggered. Yeah.
Wapi kwa?
Nimeona hapo mara moja K South, mara moja nimeona Eastleigh. Yeah.
Kutoka which floor?
Eastleigh ilikuwa kutoka fifth floor. Na K South, K South hapo ilikuwa ni mtoi wa kazini wangu. Alidunda kutoka third, fourth floor or something like that. Yeah, but alisurvive.
Wali survive, eh?
Yeah.
Na iko sawa? Anatembea nini nini?
So like the last update nilikuwa nayo alikuwa OC for some time, but I think aliget well. Yeah.
Oh, okay. Damn. Eh. First.
Mi nilikuwaga nayo hiyo fear of height kitambo, but ilinitoka. I think niliendaga ni kitu fulani hivi unaingia alafu una fly hivi unaenda huko juu ukirudi, inaitwaje hiyo?
Yeah, kama hii hizi ni Ferris wheel ama kitu kama ile ilidunda Saudi Arabia
Ah.
Ah, sio
majuzi.
Sio Ferris wheel.
hiyo.
Yeah.
Hiyo unaingia umepiga suti na ni upepo inakupush hivi juu ukifly.
Kuna inaitwa, unaona venye unaweza kwa moon, una float.
Ile hakuna gravity or something.
Hakuna gravity.
Hakuna, ni zero gravity.
Yeah.
But sasa inakupush juu, upepo inakaa alafu inakushukisha tena.
So wana generate zero gravity through wind. Wako na this powerful industrial fans ina ziko mahali chini, so ina generate so much power, you as an adult ukiwa hapo una float, inakuinua juu, inakupeleka chini.
Hiyo sasa ni Norway, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause Kenya jo. Si tunajuaga tu hizo za.
Hiyo ndo niliogopa. But after nimeingia hiyo kitu nika realize okay, kuna kitu ya kuogopa hapa.
So inakutake up mpaka around 5 meters up, 6 meters up, ikikupeleka chini.
Unarudi unapanda tena.
Hakujaikuwa na accident hapo?
Zi.
Sijasikia.
I don't think so.
But uko na very well, uko na helmets na very well dressed, afu uko na operator, mtu ako na uko ndani naye.
Hakujakuwa. Alafu pia hiyo kitu iko hapo chini ni kaa trampoline, hata upepo ikiisha utadunda tu bounce.
Oh. Okay. 'Cause vile umesema hivyo imeniremind. Majuzi nilikuwa nimeishia Dubai. Then kasikia stori za Wakenya walikuwa place inaitwa Sharjah. Unajua Sharjah, I don't know kaina ama ni Sharjah. Place fulani hapo. Ati apparently kuna Wakenya walikuwa na party. Unajua vile country kama hiyo ni illegal, eh? So tiasa walikuwa na drink, alafu wakaishia 43rd floor.
Yeah.
As in kulikuwa na smoke, vile walisikia kuna smoke, instead of waende chini wakaenda juu.
Wakapanda juu.
Alafu fire ika get worse.
Yeah.
So hadi vile ili get worse, ikabidi sasa ni kujisave. Unajua ile natural instinct ya kujisave, like moto imekuja juu.
Ruka.
So wacha sasa tuanze kuenda chini. Ati kulikuwa na kamba fulani I think, ile ungeshika, ama ni pipe. So kuna Mnigeria alishika hiyo pipe, eh? Ati by the time alikuwa anafika chini ni mkono nika imeisha, but hakuachilia.
That
But Wakenya walikuwa hapo, I think ni Wakenya watatu, every Kenyan gave up at some point. So alikuwa na give up, alafu anaanguka, una give up, unaanguka. Ati ilikuwa so bad that wase, kuna msee mmoja Mkenya anasema ati alikuwa hapo chini, Aliona msee anapasuka into mara tatu kusoma toka 40th floor unapasuka. So hii I think hii story pia napatiana ndio wasee wajue, ukiwa kuna fire, never go up, enda chini.
Go up. Chini.
Najua kimbia chini as soon as umeskia unafaa kwenda down, never go up,
Chini.
Yeah.
'cause moto, si unajua vile moto hata ikiwaka inaendaga
Ama hiyo moto ilikuwa
Juu ya
inaendaga juu.
chini ndio maana walipanda.
Yes, but walikuwa na enough time. Unajua ile time imeanza, kuna enough time kuchukua blanketi na kutry kugo kwenda chini. Utachoka kabisa 'cause unajua kushuka ni as hard as kupanda juu.
Yeah.
But there's a reason why fire escape wanga nini.
chini.
Yeah.
But I think atijua walikuwa wamewaka na wako Uarabuni walifeel wahepe juu ndio makarao nini nini. But mi nacheki wangeenda chini
But I
Wanaenda down.
ni
think funny thing, naona ni kama pia mimi ningekuwa nimekimbia juu because na feel natural instincts, kitu imetokea, una feel
Yeah.
Iko wapi?
the higher you go ni kama before ibanizo you have so much time kuweza kugetiwa, but ina make sense with a high building like that, the higher you go, the harder it becomes.
The safer. Yeah. Yeah, the harder it becomes.
But hiyo feeling ya mkono na I get it.
So
Mi
Yeah.
nishawaishikilia kamba nikatoka ngozi mikono, so I know that feeling. Oh, that shit is painful, man.
Yeah.
Yeah.
That's why we respect us. Sijui inaitwanga ni paka ama nini ase epa
Pako.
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 Mm.
Yes, unamnaga msee kwa building anashika.
Yeah.
Kuna moja nishaonaga akislide like ametoka kitu kaa 20th floor. Hii mguu iko hii side, hii mguu yuko tu hivi na anaenda tu chini zzzz, na anafika akiwa
Mm. Mm.
Okay.
waseka, unajua ko safe mbaya.
Yeah.
Kwa sisi wale tunakuwaga jo tukiwa fifth floor tunalilia, unaanza kulilia madhako kwa zile za "Eh." So Richie, heights.
Yeah. Well, mi ogopa tu ndege, especially sasa wakati wa take off na kukiwa na turbulence.
Yeah.
Juu mi uko mse solution oriented, but hapo naonaga sina any solution kwanza kwa ndege jo.
Hapo ni destiny.
Ebu muulize kitu imehappen juzi tukiwa kwa ndege.
Nini happen?
Nisema sema.
Ebu iseme gani ile?
Mi nimezoea kukaa kwa ndege nyuma, like sinanga hiyo issue.
Yeah.
So for the first time mse tumekaa kiti ya nyuma kabisa, mi na Richi kwa ndege.
Wena Festo na Rich. Okay. Yeah.
Alafu hii ndege ilikuwa ni not the big plane, ilikuwa like a small plane that tulikuwa tunaichukua to Amsterdam before we take the big plane. So tumeketi nyuma kabisa, Richi hajai keti nyuma kwa ndege. Kulikuwa na bonge la turbulence.
Turbulence.
Huyu msee anakuanga na sweaty palms. Huyu msee alimwaga maji literally hiyo ndege ikienda chini. Huyu msee sijaona msee ameogopa hivyo. Jamaa alikuwa amekuja macho imeturn red.
Yeah.
Because for me naona ni funny sana because namwambia sasa unaogopa na hapa hakuna hata ikifanyika kitu hakuna mahali tunaenda, ni hapa tu
Juu
Yeah.
tuko.
hizo ma turbulence ukikaa nyuma ni worse.
Yeah, oh.
Yeah, true. Yeah.
Ni twice as much.
Yeah, hey, turbulence heavy ukiwa nyuma unasema kama ushaona ile lift imeenda mbio ikasimama.
Sasa unasikia kama umeacha song huko juu.
Now imagine feeling like that for like 10 minutes continuous.
Oh, ikosa vile umesema hivyo sijaika kwa nyuma nyuma kabisa kwa ndege. Yeah, inakuwaga ni rough hapo.
Ni mbaya.
Yeah.
Kwanza hizi ndege ndogo.
Hata gari ukikaa kama kivoxi ukae tu nyuma tu.
Yeah, najua.
Yeah.
Yeah, unaisikiaga iko pale. Alafu unajua kitu funny ni ati flying waga the safest form of transport, unajua
Tofauti.
Yeah.
hivyo. So inakuwaga interesting that the fact that accident ikihappen si wote ujua. That's why hatujuagi ni the safest form.
That's true.
Lakini ukiwa kwa ndai uko more at risk kushinda ukiwa huko nje.
Yeah.
But of course tunamaanisha planes, not helicopters. Helicopters is a whole different
Mm.
Yeah, nini?
equation 'cause zile inakuwaga za, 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 za.
Yeah.
But reason nilikuwa nafanya nauliza hivi ni kuna post fulani Larry alikuwa amepost, eh? Alikuwa ati, look at how much damage one bird did to a plane.
Then, yeah.
Afu anacheki plane kimepasuka.
Yeah.
Kwa sasa hii ndio ga kitu muogopa. Kama chiki sijui last year mkuchikile ma Boeing ziko zinatoka mamlango za
Yeah,
Yeah.
States.
yeah. Mm.
Take imagine hiyo happen 'cause musemaga vile usemaga there is no atheist in a foxhole. Hapo atheism yangu itaisha.
Oh my God.
Hapo na anything. Well, Yesu nimerudi.
Hata Mwaf, hata jana nilikuwa naonesha Marcus na Fezo. London ndege mbili ilipitana hivi. Unajua kulikuwa na nini na inaitwa fog.
Fog.
Yeah.
Kidogo tu, yani zilikuwa Boeing tu karibu zipatane nose to nose.
Yeah.
Kwanza hapo Heathrow
Ni so busy.
ni so busy because mi tulikuwa hapo Heathrow, then tukaenda kwa car rental service hapo fulani, then you have a proper view ya runway because it's literally there. Ndege unaona ina take off, ingine ina land, ina take off like kama duration spacing ya 3-4 minutes,
Ingine na land.
Yes.
ndege inatoka and you don't really get your magnitude ya plane, kwanza the noise na how huge they are and how fast they go until uko pale, because then unaona iko really, literally almost like on the take off thing, so unaona at maximum speed ya
Mm.
Yeah.
take off And then unaona ile na ikiland. Then uko just like hizi mbili zikicollide is just
Ikiland.
Yeah.
shit.
Yeah, 'cause kuna ile time I think ilikuwa last year kulikuwa na hiyo military accident States, ati kuna msa alikuwa na walikuwa military alikuwa na do tizi karibu na airport. Kwa hizi ni ujinga gani unadu? So of course sasa kuna nini, heli iliangushwa hivo.
Yeah.
But hiyo story ya busy nilinotice pia mimi last year, sikuwa nimenoticigi kusikiwa nyi vile mko majuu nilikuwa na expect mshaizoea. So mi nilinoticigi nikiwa Colorado, notice hizi ndege ni mob, hii inatoka hii inaingia, hii inatoka hii inaingia, alafu unashinda kwa like how precise that is, 'cause kitu kidogo tu
Mm.
Go to, yeah.
hivi, 'cause hata zikiwa too close to each other imetosha hiyo air pressure hii ifanye.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Mm.
So inakuwaga crazy sana hiyo. Ndile time mtu kubaligi jo, like kuna scientist alafu kuna sisi wale mafala tu tuna appreciate tu nini.
Kuna sasa.
Yeah, so kitu yote ishai happen, but oh, hiyo ilikuwa ni turbulence. First kuna kitu ishai happen kwa ndege ukafeel like leo ni hiyo siku?
Aish, kuna moja sijui tulikuwa tumetoka wapi sisi wote.
Oh, yeah.
Kwanza hiyo ilikuwa worse.
Ni Norway.
Ilikuwa Dubai.
Ethiopian.
Molde.
Yeah.
No, iko Ethiopian. Ilikuwa Qatar. Ndege ika develop malfunction.
Yeah.
Oh yeah, kuna hiyo eh.
Yeah.
Oh, ikarudi.
Ile wakaambia hawezi land mpaka wamwage mafuta.
Ikaanza kumwaga mafuta man tukiwa juu.
Mafuta.
Yeah.
We did like rounds like hivi, alafu unaangalia mafuta imwagika.
Alafu unaangalia unaona mafuta inamwagika na hakuna kitu captain anasema. Asemi ladies and gentlemen tuna land sijui nini, amenyamaza.
So wamefungua like a pipe fulani. So literally unaona tuna tu tukimwaga mafuta in circles. Mi nakumbuka I just took a video. Nikaituma kwanza kwa family WhatsApp group because Qatar wako na internet.
Yeah.
Hey, watu rada, hey, huku kanaweza dhoka saa yote.
If this is the last message.
Hapo unajua ilikuwa tu just when the Ethiopian thing ilikuwa imefanyika, ilikuwa
Juu hata watuambii, hiyo ndio shida.
Yeah.
fresh in the mind. So tuko like yo, especially like hey, wamepiga lap lap lap. You did that for like 30 40 minutes.
Yeah.
Mm.
We are just going round in circles.
Hiyo mko wapi? Over which city? Ndio mland?
Doha.
Tuko
Tuko Doha.
Mko Doha yenyewe.
Doha. Yeah.
Yeah.
So mko mmetoka tu?
Just tulikuwa just outside Doha ndo tumetoka tu.
O mlitoka tu hivyo wakadiscover kuna shida, sasa mkarudi sasa.
Yeah. Yeah.
Oh, yeah, so imejaa mafuta. Na kula na mafuta yote mngeiva. So waga lazima wadump hiyo mafuta.
Futa, yeah.
Yeah. Oh, damn, hiyo ilikuwa like which year?
Tulipiga round, alafu unachungulia kwa dirisha unaona tu mafuta.
2022 ile time tulikuwa tunafanya interview nayo. That trip tukigo back.
Hiyo time.
Yeah.
Oh
Yeah.
So 2023
yeah. Mm.
Damn, hiyo ni scary, eh?
January.
Yeah.
Eh, hiyo ilikuwa scary.
Yeah, ni scary because I think hiyo time ndio
2023.
Yeah.
nanoticigi how mortal we are.
Yeah.
Mm.
Yeah, ile time ina nini.
Yeah, hiyo inanikumbusha. Nishaifuatilia history ya Malaysian Airline.
Malaysian Airways
Ushawahi? Yeah.
Malaysian, ile ilidisappear.
Yenye ilipoteaga.
Yeah.
Umeifuatilia?
And nilifuatilia zinasikiaga Russians ndo
waliangusha.
Z.
waliangusha ama ni Ukrainians wakipiga tizi.
Z.
Yeah.
Sema ni US wako na technology yenye sijui wanasemaga US sahii wako na technology maybe iko 200 years to come.
Yes.
'Cause hiyo kitu imebeat science, kila kitu ya the whatever, the flights na nini na nini, 'cause hakuna vile tu wa Boeing inaweza vanish from thin air.
Yeah, flight.
'Cause kama ni kwa ocean wangejua nini, black box, what have you.
Yeah.
'Cause kitu ya kwanza ni radio ilipotea. Yeah, so wanasema wako na nini inakaa kama hii kitu kama Stargate iliingia tu then ikavanish.
Oh.
Unaamini hiyo kitu?
Huyu ni msee wa conspiracy theorist.
Naamini bro.
Hiyo kitu siwezi
Ati
Weka
amini.
nini iliingia?
Siwezi amini.
Ati hivi tu kwani tuko kwa
Yeah.
Nini iliingia ikadisappear?
movie.
Ni wako na, nitasemaje, unaonaga movie like unaweza tokea hii mlango uende place ingine.
Ni kama portal, the wormhole, yeah.
Oh, wormhole. Yeah, hizo ma wormhole, yeah.
Yeah.
Oh, naamini hiyo kitu.
So
Vibaya sana.
Ah, yeah.
unaamini wako in another dimension.
Story ya Java.
Na kuna reason 'cause hiyo ndege ilikuwa imebeba nani hapo ndani?
Mi nimeona documentary but it's very different from you.
'Cause mimi oh, yako ilisema nini? 'Cause mimi nilisikia ni Russia, yeah.
The Russians.
Wako napiga tizi
Yeah, nimeona, yeah, the Russians. Yeah.
Hiyo propaganda.
by accident, oops. Najua.
Oh, naamini hiyo kupotelea kwa hewa, uamini ya Russians.
Kwa wormhole.
Because kama ni hiyo ya Russians tunge find something.
Eh.
Unajua si ati ilipigwa hiyo vitu ikamelt. Hakuna kitu hata moja hivi ishaipatikana hiyo ndege.
Mi the
Si ni wao wako na hiyo teknolojia ya plane, si ni wao wanazimake hizo maboeing zote si zinamekiwa US.
Yeah.
Mi na believe wanaweza erase.
Yes, amekiwa US.
Can erase a plane. Unaweza ipoteza tu juu uko na all the data.
'Cause hiyo vile mebonga juu ya hiyo imeni
Yeah, true, yeah.
So what happened?
remind hiyo time vile manino alikuwa nakufa, anaitwa nini? Ama whistablowers wa Boeing. Ucheki walidedi.
Oh, Boeing, yeah.
Yeah.
Mm.
Actually nimeona hiyo documentary ya how kuna whistleblower wa Boeing mwenye alikuja kusema venye Boeing wako na issue na venye wanatengeza planes zao. Akapotea. Alipoteanga kwa hotel room ama ilikuwa ni nini?
Sijui alipoteaga wapi.
So mi kuna time hiyo last year vile Boeing ilikuwa na masarakasi, nilikuwa naogopa. Then unakam una find human brain unakamigi unasahau tu. Kuna time nilikuwa paranoid 'cause mostly kuwa napata flight ya Kenya to Europe ni Boeing, alafu Europe to another place ni Airbus.
Airbus.
Yeah, but
Acheki. Alafu sasa unajua lately Boeing ndio imekuwa na hiyo record mbaya, zimekuwa zikidunda, so kumekuwa na nini, but.
Yeah.